Waheshimiwa majaji, mahakimu.
Akizungumza katika mafunzo ya kuwajengea uwezo majaji, mahakimu na baadhi ya wanasheria, amesema kupatikana kwa haki ni moja ya misingi ya kukuza uchumi wa nchi na kuondoa umaskini, hivyo inahitaji kutiliwa mkazo. Amewataka watendaji hao kutumia mafunzo hayo kuimarisha utendaji na kurejesha imani kwa jamii na mahakama kama chombo kinachotegemewa kutoa haki kwa wakati.
Katika kuyafikia haya, lazima wananchi wawe na imani na mahakama katika utendaji wake. Wananchi hawawezi kujenga imani na mahakama ikiwa mahakama itashindwa kusimamia mashauri ambayo yanafunguliwa mahakamani kwa uharaka, uweledi na ufanisi mkubwa.
Mratibu wa mafunzo hayo kutoka Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Msemo Mavare, amesema mafunzo hayo ni moja ya utekelezaji wa mikakati wa kuimarisha sekta ya sheria na kuwawezesha watendaji wa sekta hiyo kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Upatikanaji wa haki, yani namna ya kuiendea haki, access to justice, ndiyo sehemu ya pili ya mradi ambayo itaanza hivi karibuni. Kwa hiyo kutakuwa na mafunzo mbalimbali ya wadau.
Msajili wa Mahakama Kuu Tanzania Mheshimiwa Ilvin Mugeta na makamu mkuu wa chuo cha wanasheria Dr. Zakayo Lukumai wamesema utafiti umeonyesha bado Zanzibar kuna matatizo ya uendeshaji wa kesi, hivyo mafunzo hayo yatasaidia kuleta mabadiliko katika sekta hiyo kama ilivyofanikiwa kwa upande wa Tanzania bara.
Mfumo wa kielektroniki upo, ingawa bado unatumika kwa ajili ya taarifa za ndani, bado hujatumika kwa ajili ya watu wa nje, lakini ndiko tunakokusudia kwenda. Na hali kwa sasa hivi ya umalizaji mashauri ni nzuri sana.
Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.